Tufunga timu ya kutoka wapi? Tunisia sio nafikiri.
US Monastir.
Alafu tunakwenda kwa Mazembe kwao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linataka liangaliwe kwa tahadhari nyingi sana. Alafu safari ya mpira ni ndefu bado, kuna injuries wengi bado tunao, na tuchukue tahadhari kama mashindano haya tukiqualify, wachezaji hao ndio watakaocheza katika mashindano ya mbele ya safari. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari.
Pamoja Manara, kama ungepata nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi leo, mchezaji mmoja tu mpe tuzo, ungemchagua nani na kwa nini?
Mimi nafikiri labda ningeigawa kwa timu nzima.
Tuzo ni moja.
Hapana, ningeigawa kwa timu nzima.
Pamoja na ushindi ambao wameupata Yanga, unadhani labda pengine kuna maboresho yote unadhani yakifanyika yanaweza kaiweka Yanga katika sehemu salama zaidi?
Moja ambalo naliona lina muhimu sana ni kwamba haipendezi mnapokuwa mmeshinda muendelee kupeleka kupiga mpira nje. Kaeni na mpira, mkae nao, mtawale mpira zaidi. Hili maana yake wadui wa kuwatepesha kiakili maadui. Lakini tumeona tulikuwa tunaokoa mipira mbele kwa tahadhari ya kutofungwa, lakini ile sio njia sahihi.
Kwa namna ambavyo Yanga imecheza leo, unadhani ina miss Feisal?
Na
Kwa namna ambavyo Yanga imecheza leo, unadhani ina miss Feisal?
Feisal alikuwa na uwezo wake, lakini unajua hivi sasa timu ishakomaa. Kwa hiyo sio Feisal peke yake kutoka, hata akitoka Mayele bado timu ya Yanga itakuwa na rhythm ambayo ndio jambo la muhimu sana. Angekuwepo Feisal angeongezea nguvu, lakini kama unavyoona bwana mdogo alokuja sasa hivi mechi ya leo amecheza fantastic game na ametoa pasi nyingi sana. Na kwa kweli timu inacheza na rhythm ya timu nzima, sio ya Feisal peke yake.
Kwa ya serikali ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaitoa, unadhani ni moja ya chanzo kwa klabu zetu kufanya vizuri hususan kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hayo aliyofanya, yameleta kwanza mshikamano kwa Watanzania wote. Ni jambo ambalo tunalihitaji sana, kuonesha kama rais wetu anajali michezo. Hasa sisi tumeridhika sana na hii hali hiyo. Na ukiangalia kama kusema kwa kweli, mfumo huu unazidi kutia imani kwa kila mwanachama na kila mpenzi wa mpira kwamba bwana rais ambaye ndio kiongozi wetu anatujali.
Shukrani sana.